Gazeti hili na kamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa michezo, Kevin John atamba Ulaya, habari hiyo ipo ukurasa wa mwisho, na Simba Yanga hakuna kulala, habari hiyo ipo hapa ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Ndairagije asikitika kumkosa Boko, ukurasa wa mwisho utapata habari hiyo kikamilifu. Mtanzania fikra ya kinifu katika ukurasa wake wa michezo, Boko nje Stars, Msuva atua, Ndairagije asema maandalizi yako vizuri. Ukurasa wa mwisho utakujuza zaidi kuhusiana na habari hiyo, maandalizi ya Taifa Stars. Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa michezo, Yanga yaongeza dozi ya mazoezi, Mwambusi afunguka, bado wanahitaji kasi ili kuhimili ushindani uliopo katika mechi za ligi kuu. Ukurasa wa mwisho utaipata habari hiyo katika hapa gazeti hili la Nipashe. Boko rasmi kuikosa Burundi, ukurasa wa mwisho utakujuza zaidi. Majira katika gazeti lake la siku ya leo, Ndairagije anasema mechi na Burundi ni mtihani kwetu. Majeraha ya muondosha Boko, Msuva awapiga mkwara. Ukurasa wa mwisho utaipata hapa katika ukurasa huu wa gazeti la Majira. Mwananchi na hitimisha nalo sasa kukujuza yale yaliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mwisho huu wa michezo. Kubwa hapa ni soka na inasema hapa ni vita ya vigogo FDL kurudi VPL. Habari hiyo ipo hapa ukurasa wa mwisho, na Ozil Romero watemwa Ulaya. Habari hiyo ipo hapa ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Kwa nukta hiyo, mtazamaji wa Star TV, kipindi cha Tuongee Asubuhi magazeti hakina la ziada. Langu jina Athumani Mihula, kaa hapo hapo, hivi punde mjadala mkuu utakujia kutoka Mwanza, Alois Nyanda, na Dar es Salaam, mimi Athumani Mihula, tukiwa kwa pamoja hapa kukujuza nini tumekuandalia kwa siku ya leo. Endelea kutazama Star TV na asubuhi njema.
Yaani nimelinda wanaume.
Asante sana. Bila shaka ubukheri wa afya asubuhi ya leo. Tumetoka kuzungumza hapa na Gigwa Muhule kwenye habari kuu, alikuwepo hapa na mwalimu Raymond Mapuli. Wamekamilisha na Athumani Mihula ametupitisha kwenye magazeti. Bila shaka Athumani kwa sasa bado yuko Dar es Salaam na tutaungana naye kuendelea kujadiliana naye kwa kina. Leo tunajaribu kuangalia mazingira ya wafanyabiashara wanawake. Leo tunaangalia wanawake tu katika masoko yetu hapa nchini Tanzania, kujua namna ambavyo wao wanafanya biashara kwa ujumla wake. Na mimi naitwa Alois Nyanda, kwa niaba ya timu nzima yuko Neema hapa Mirengo na yuko Lavet Shuk kama unavyoona, analeta picha ngavu kwa ubobezi wa hali ya juu sana. Unaweza kushiriki matangazo haya na ukatuandikia ujumbe mfupi wa maandishi kama ni mwanababa, ni mwanamama ambaye unahudhuria kwenye masoko huko na huwa kuna manyanyaso na masimango dhidi ya wanawake, mazingira yakoje? Kwa sababu kumekuwa na ihulka. Athumani, naomba nikusalimu hapo Dar es Salaam, na pengine kabla sijasema niko na nani hapa, kama uko sawasawa hapo Athumani, niweze tuzungumze kidogo mimi na wewe, kwa sababu tunafahamu mimi na wewe tulikuwa tunaongelea namna ambavyo unakuta katika masoko haya au katika maeneo ya wafanyabiashara. Okay, sawa, naambiwa Athumani hayuko sawa sawa, lakini tunaweza tukaendelea huko. Karibu sana. Niko na Mariam Silasi hapa. Karibu sana Mariam.
Asante sana.
Tumekuwa tukikutana hapa mimi na wewe tunazungumza mara nyingi sana. Karibu sana.
Asante.
Ijumaa leo tulivu kabisa. Tunafunga juma sisi hapa. Sijui nyinyi wafanyabiashara huwa mnafunga, maana sisi mijadala huwa iko mara nyingi watu wafanyakazi wa umma wale huwa mwisho ni Ijumaa. Jumamosi kanusu siku kidogo, Jumapili mapumziko. Na nyinyi utaratibu wa ukoje? Yani wafanyabiashara uwaga kuna siku ya kupumzika kweli?
Asante Nyanda. Kwetu sisi upande wa wafanyabiashara, siku ya mapumziko unajipa mwenyewe utakapoamua, kwa sababu sisi wafanyabiashara tukiweka siku ya mapumziko ina maana hamtaweza kupata chochote. Kwa sababu biashara tukisema kwamba siku ya Jumapili hakuna mfanyabiashara ambaye anafanya biashara yake, tutaemea wapi? Kwa hiyo kila siku sisi tuko kazini, tunaendelea kufanya biashara zetu, hatuna siku yote ya mapumziko.
Karibu sana kwa mara ya pili, mimi naye tunazungumza hapa.
Asante.
Umekuwa shupavu sana. Shuku ananiambia mfanyabiashara. Shuku naye ni mfanyabiashara na alimalima nyanya huko.
Ni kweli.
Alikuwa ananidokeza Shuku bana, nje ya nani ulikuwa kwenye una harakati nyingi sana. Karibu sana kwa kweli.
Asante sana.
Karibu sana. Biashara ikoje sasa?
Biashara iko vizuri kiasi chake.
Matatizo yamepungua
Matatizo
kiasi ama koje kwa wafanya biashara huko, vikerokero kidogo vimepungua?
Kuhusu kero kwa kweli kwa sasa hivi kero zimepungua. Zimepungua ya. Sio kama kipindi cha nyuma.
Awali.
Kwa kweli sasa hivi kero zimepungua. Alafu ukiangalia sasa hivi kwa utawala tulionao, kila mwananchi sasa hivi anaelewa wapi ametoka na wapi anakwenda. Ndio hiyo.
Mimi nataka kuuliza swala la ujumla. Hivi ni kweli wakina mama katika masoko haya mmewahi kupata masimango, manyanyaso kutoka kwa jamii ya wakina baba? Kusimangwa simangwa, kupewa lugha kali ama kuonekana ni watu ambao dhaifu, hamwezi kufanya chochote? Imewahi kuwa hiyo, na hasa wanawake ninyi mmewahi kukutana na mazingira haya ya manyanyaso manyanyaso hivi katika masoko haya?
Nyanda, sio kama imewahi kuwa. Hiyo ni dhana iliyopo, isipokuwa ni kwamba kuna utofauti kwa sasa. Zamani manyanyaso yalikuwa ni mengi sana, ambayo yanamkatisha tamaa mwanamke kuweza kufanya biashara.
Kwa mfano,
Ila kwa sasa hivi yanaenda yanafanyaje?
Kabla ya sasa, kwa mfano hali ilikuwaje?
Yanapungua.
Nataka kujua hali ikoje na nini kimetokea sasa hivi, kama imepungua ama bado ipo. Ilikuwaje? Yaani hayo manyanyaso yalikuwa ya namna gani? Labda unapigwa makofi au
Na makofi juu unapata, kwa sababu mfano unaweza kawa mnafanya biashara.
kweli?
Kuna biashara tofauti tofauti. Kuna biashara ambazo unaweza ukapata kwa nia ya kuzigombania. Yaani upatikanaji wake ni mchache na wanaozihitaji ni wengi. Kuna wanaume, kuna wanawake. Sasa biashara hiyo inaweza kawa mfano lazima utumie nguvu, kwa sababu kila mtu anahitaji apate ile biashara kwa sababu ndio inayomuingizia kipato. Sasa kama ndio inayomuingizia kipato mwingine, kwa sababu huyu baba yeye ana nguvu zake, anaamua kutumia nguvu hata kumblock huyu mwanamke, aidha kwa pesa zake, aidha kwa nguvu zake, ila aweze kupata mzigo tofauti na huyu mwanamke. Kwa hiyo ni kikwazo mojawapo. Na hicho kikwazo kwa kweli kilikuwa kinasumbua sana wanawake, kwa sababu huna nguvu ya kujipima kwa mwanaume. Kwa hiyo ina maana yule mwanaume italazimika tu apate ule mzigo, yakibaki yale masalia ndio mwanamke atafanya nini?
Kwani mara Atapata.
Atapata. Ndio atambulia.
Kulikuwa hakuna uongozi. Kwa mfano labda mlikuwa wanawake wanalalamika wapi? Kwa mfano unakuta labda mama anauza supu, anaitwa kwa lugha kali ama chafu kidogo, wewe hivi unajua, yani kama lidudu hivi linapita, lakini actually ni kwamba yalikuwa yanawaumiza. Kulikuwa hakuna uongozi wa masoko haya. Mlikuwa pengine mnafanyaje wakati huo?
Uongozi Nyanda, hakuna sehemu ambayo ina uongozi. Uongozi upo tu. Isipokuwa ni namna gani sasa hawa viongozi wetu kwenye kuchagua viongozi wote watu tunashiriki, wanawake kwa wanaume. Lakini sasa ni namna gani yule kiongozi anapoenda kutenda haki kwa jinsia zote au kwa watu wake wote. Sasa kwenye masoko kuna kila aina ya watu. Kuna watu ambao ni wakaidi na kuna watu ambao ni wakaidi hadi kwa viongozi. Hata kiongozi akimkanya atarudia tu yale yale.
Ni kweli kwamba haya masoko viongozi wengi walikuwa pia ni wanaume, wamewekana wanaume, wanawake mlikuwa mpate nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo
Hilo nalo ni tatizo na ni chanzo pia.
Wakiwa na ile dhana kwamba mwanamke.
Kwanza ni kweli kulikuwa na wanaume tu kwenye uongozi. Hiyo ni kweli.
Asilimia kubwa. Kwa sababu unaweza ukakuta
mfano soko nalotoka wewe la Kiloleli, hiyo ilikuwa ni kweli?
Ni kweli
mara kwanza kabla ya mabadiliko yoyote ambayo pengine hajafanyika.
Unajua pale Kiloleli kuna uongozi aina. Kuna aina moja walikuwa ni wanawake wanaume peke yao.
Ambao wanashughulika mambo ya wote au ya wanaume peke yao?
Ya wote. Na kuna wengine yani unakuta uongozi mzima mwanamke amewekwa mmoja au wawili. Wengine upande mwingine ulikuta ni wanaume tu. Kwa hivyo vitu kama hivyo vilikuwa vinaleta changamoto.
Kwa hiyo hayo mazingira yalikuwa hapo. Athumani Mihula, Dar es Salaam. Tuko na Mariam hapa Silasi. Nadhani tunajaribu kuzungumza naye hapa kuona mazingira ya wafanyabiashara wanawake. Bahati nzuri sana kwa huku uliwahi kuwa na afisa biashara hapa, nadhani wa Ubungo, utanirekebisha kidogo kama sio Ubungo, Kinondoni ama Temeke, kitu kama hicho. Uliwahi kuwa naye hapo akajaribu kusema wanataka kuja kujifunza huku Mwanza baada ya kujengwa baadhi ya masoko kama la Kiloleli na Milongo ambako Shuku huwa naye anapeleka nyanya pale kuona namna ambavyo biashara yake iko sawa sawa. Sasa kumekuwa na mazingira ya kimanyanyaso sana haya, na mara nyingi wanaume wamekuwa wakiwaona wanawake katika biashara hizi, hasa kwenye mchanganyo huo, unakuta lugha chafu, lugha zisizo na staa, wanavutwa mashati ama kama anavyoelezea Mariam hapa, nguo, unakuta biashara labda anataka yenye ubora, unakuta li mtu lenye muscles, lina mwili, lina mpushi, linafanyaje, linachukua bidhaa iliyo bora, anachukua ambazo zimepondeka pondeka. Mazingira hayo, uongozi mwingi ulikuwa ni wa wanaume. Uliwahi kukutana na mikasa kama hii Athumani, katika masoko haya, kusikia mwanamke baada ya kuitwa jina lake, bana letee maziwa, anaitwa lugha fulani hivi ambayo sio ya kistaa. Uzoefu ukoje Athumani hapo?
Kwa hapa Dar es Salaam, kwanza nishukuru sana Alois Nyanda kwa kuandaa mada adhimu kabisa, mazingira ya wafanya biashara wanawake. Tunafahamu wamepitia mikasa mbalimbali ama hali mbalimbali mpaka leo tunavyozungumza. Hata hapo mgeni wako Mwanza leo anazungumza, maanake anazungumza kwa furaha na akilinganisha na wakati ule uliopita. Kwa mimi hapa Dar es Salaam nimeshuhudia hayo ambayo unayosema. Kiukweli wanawake walikuwa na hali tunaweza kusema ni ngumu katika ufanyaji wa biashara. Ukipita baadhi ya masoko hata ukiangalia kama ni soko, kuna zile sehemu za mbele walikuwa wanapata wababa kwanza, mama anawekwa nyuma huko mbali, maana hata mteja akifika anaanza kukutana na mbaba, anakutana na mwanaume, alafu baadaye ndo aende kama ana mahitaji ya ziada atafika kule kwa mwanamke. Kwa hiyo ni mambo yalikuwa kiukweli si mazuri, na kuna baadhi ya soko, kuna soko moja nilipita katika manispaa ya Ilala nikakuta hii kampeni mpaka wakaandika mpe mwanamke riziki usimpe matusi. Kwa hiyo unaona kabisa hali ilikuwaje kwa maana kwamba mwanamke alikuwa anapewa matusi badala ya riziki. Baada ya kumpa riziki pale amekuja mtu anachagua hichi hichi hakifai, wewe hivi, anampa lugha isiyofaa. Kwa hiyo na hata jana wakati natafuta mgeni wa kuja hapa nilipata kisa cha kusisimua kidogo kwa mama, ingawa yeye akaniambia bwana mimi kweli nina mambo ya kuzungumza, lakini bwana sasa mume wangu hajaniruhusu, nitafikaje mbele ya TV nikazungumza, mume wangu akiniona naweza nikapewa talaka Athumani. Sasa nikamwambia sawa sawa, lakini kikweli ana mambo mazuri sana. Yeye alichoniambia, mfano tunapanga biashara hizi, mnapishana ama mnasukumana mwanaume, bwana hapa kwangu, hapa kwangu, hapa kwangu, hapa kwangu. Kwa hiyo vile vitu kusema kweli kwa sasa hivi vimepiga hatua, na akasema kwamba hata kama unapeleka kwenye uongozi wa soko, basi yule mwanaume anaonywa tu, bwana huyu mwanamke usimfanyie hivi, haifai. Yani inabaki hivyo, sio kwamba ile hatua kwamba umefanya kadhaa, sheria inasema hivi, anatakiwa afanyiwe hivi, ama wewe umekosa, kama ni faini ama kama ni adhabu fulani tunakusimamisha, au adhabu nyingine, kanuni za soko zinatakiwa zichukuliwe, lakini mwanaume alikuwa anabembelezwa, bwana usifanye hivi, huyu ni mwanamke naye ana haki hapa sokoni, usifanye hivyo. Kwa hiyo Kiukweli hatua imepigwa kubwa sana kwenye haya masoko, imepigwa kubwa sana. Na sasa hivi wanawake baadhi ya masoko nilopita wanasema wanafanya shughuli zao haki sawa, haki sawa na mwanaume pasipo kuangalia kwamba huyu ni mwanamke, huyu anafanya bidhaa gani. Kama ni ndani ya masoko wanapata haki sawa, na kama ni nje ya soko haki sawa. Hiyo ndio hali ambayo nimejionea Alois Nyanda kwa hapa Dar es Salaam.
Asante sana Athumani, nitakuja kwako huko baadaye tena. Pengine unaweza kuona maswali hapo kutokea Dar es Salaam kuja kwa Mariamu hapa, mfanyabiashara huyu mwanamke kutoka soko la Kiloleli, moja kati ya masoko ambayo yameboreshwa sana sasa hivi. Kuna wakati tuliwahi kujadiliana hapa tukaonyesha kuna eneo la wakina mama sasa kunyonyesha. Kina mama hawa wanaweza kwenda na watoto wao wakanyonya, yaani kuna sehemu ya kupumzika, watoto wanaweza kulala kupumzika. Wakina mama wametengeneza mazingira ya mara kwanza ilikuwa jua mvua yote ilikuwa kwao, sasa mazingira yameboreshwa. Athumani kajaribu kuongea kitu kimoja kwamba wakina baba walikuwa wanajipendelea kwenye masoko haya kukaa wenyewe, kukaa eneo zuri. Mmeboreshewa haya masoko Milongo kule na hapa Kiloleli mmeboreshewa. Mara kwanza mlikuwa mnakataa kwenda huko kwa sababu mnasema mazingira sio rafiki, sio sehemu nzuri na nini. Sasa mambo yako sawa sawa. Kuna mfumo dume bado unauona kwamba unaweza ukaja ukasema pamoja na tumejengewa ili nyinyi mkae nyuma sisi mbele, ama uongozi uliopo ni madhubuti na uongozi mlionao sasa hivi ni wa kidemokrasia, mmejichagua wenyewe kwa kuridhika na wakina mama wako wengi kiasi gani ili mjitetee wenyewe katika maslahi yenu?
Na Nyanda, swali zuri umeniuliza. Kwa jengo ambayo tumejengewa na kwa sasa kwa upande wa soko letu la Kiloleli kuhusu swala la uongozi kwamba kuna jinsia zote na nini, kitu tulichojali kabisa cha kwanza ambacho kitakuwa ni mwarobaini katika soko letu la Kiloleli ni katiba.
Katiba.
Yaani katiba tunayoitengeneza katika soko letu la Kiloleli, hata aje kiongozi mbaya kiasi gani, sisi hawezi kutuzuru chochote, kwa sababu ataishi kwa kutegemea, atatekeleza majukumu yake ya kiongozi kwa kufuata katiba inasema nini.
Katiba hii mmejiamulia wenyewe au mmeshirikiana na serikali?
Sisi katiba yetu tumeshirikiana. Na katiba yetu ni tofauti kidogo. Katiba yetu tunaitengeneza
Ni katiba ya uendeshaji soko hilo. Okay.
Katiba yetu sisi ni tofauti na katiba zingine kwa sababu katiba yetu imefuata maoni ya wafanyabiashara wote
wa eneo husika ama mkoa mzima.
Eneo husika Kwenye soko letu.
Kwenye soko tu. Kwa hii katiba itakuwa ni mfano kama ni Kiloleli, ni katiba inayohusu watu wa Kiloleli. Milongo atajijua.
Katiba hii
Buhongwa atajijua, au ni katiba ambayo ipo, ni katiba yenu lakini mmeiandaa, itakuwa na halmashauri, halmashauri wenyewe wanaweza kuleta kanuni zao na mkawa ya pamoja, ama ikoje nyinyi?
Sisi ni katiba yetu ya soko la Kiloleli, lakini katiba hii pia imeenda mbali zaidi, inatumia na mwongozo wa halmashauri.
Okay.
Kwa hiyo ina maana hii katiba imejipambanua zaidi. Pia inaweza ikasaidia na masoko mengine.
Nimeona hiyo frame yenu kwamba kutakuwa na kamati ya ulinzi na usalama wa soko.
Kitu.
Tengeneza mazingira, na ninaona mambo ya tozo mbalimbali za masoko, utunzaji wa fedha, mazingira mazuri sana. Naona matumizi ya fedha, namna ambavyo mnapigana hadi fine wenyewe, uongozi wanawake waingie na wenyewe kwenye Na walemavu, yes, na walemavu pia waingie.
Na walemavu pia.
Hii inaweza kutoa nafuu ya kiuchumi kwa sababu katiba inaweza ikawa ni kwa ajili ya mazingira yenu hivi. Unaiona inaweza kuwa suluhu ya ongezeko la kiuchumi, kwa sababu mara kwanza hapa ulikuwa unalalamika, ulikuja hapo kwa unalalamika, unasema mzigo mmoja ulikuwa unaufuata Buhongwa mfano, unakaa Igoma, hakuna ruti ya kupita huku, unakwenda huku. Sasa unatengeneza katiba, mazingira yakoje, yako rafiki? Kwa sababu katiba inaweza kaa nzuri alafu mazingira bado kwa siku baada ya kutumia 800 unatumia 2000 ya kwenda kuchukua mzigo. Imeangalia mazingira ya kiuchumi kwenu wafanyabiashara.
Nyanda, kwa upande wa mazingira katika soko letu la Kiloleli mazingira ni rafiki. Japo hajakamilika kuwa rafiki, lakini mategemeo yetu yatakuwa mazingira rafiki, kwa sababu tuna stand Japo haijaisha, lakini tunaitengeneza nini? Stendi. Stendi hiyo ndio itatuletea mazingira rafiki wa kuweza kufanya biashara kwa unafuu wa gharama. Na pili, soko letu limesha kamilika, ambalo mazingira yake rafiki, tutajikinga mvua na jua. Pia tuna vyoo vya kutosha. Ina maana kwamba mwanamke kama mwanamke si kama zamani. Sasa hivi mwanamke anaweza akaenda kwenye biashara zake, akafanya biashara zake, akaoga, akajipamba, akajiremba, akarudi nyumbani akiwa safi na salama.
Yani sio sehemu Yani sokoni sio sehemu ya watu kwenda kuchakaa.
kama zamani. Hapana. Kwa soko letu hiyo itakuwa ni haipo kabisa. Kwa sababu tumezingatia hata katika vyoo ambavyo tumeviboresha, tumezingatia sehemu ya wakina mama kujistiri, kuna bafu, kuna sehemu ya kujipamba, vitu kama hivyo pia vimezingatiwa. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa kwenye biashara zake hapo hapo. Yaani mwanamke anaweza kutoka nyumbani kwamba jioni anaenda kwenye kitchen party, akaenda akafanya biashara na nguo yake ameweka kwenye mkoba wake, akafika akajipamba, akaenda zake kwenye kitchen party bila hata kupita nyumbani. Kwa hiyo kwa soko letu la Kiloleli kwa kweli kwa hilo tunamshukuru Mungu.
Nimeona hilo soko limejengwa pia na milongo the same, yani iko hivyo. Sema ni kwamba wafanyabiashara, na hili siku moja nilikuwa naongea na kakaangu Shuku, wafanyabiashara wengi pamoja na mazingira haya mazuri ambayo mmefanyiwa vizuri sana, yamejengwa majengo makubwa mazuri, stendi, lakini huwa kuna mdudu gani? Kwa nini huwa mnataka kwenda barabarani tu? Wacha hii shida ni nini? Ni nini? Kwa sababu mara kwanza hoja ilikuwa ni majengo, kwamba jua, wafanyabiashara, mazingira, hakuna vyoo. Sasa vyote mmewekewa, lakini mnakwenda barabarani. Hiyo ni nini? Ni kanini hako? Karibu sana.
Ndio maana kabla ile soko alijaanza kuboreshwa, ilifanyika Utafiti.
utafiti. Nakumbuka ule.
Na katika utafiti, kwa nini watu wanaenda barabarani? Tuliona wanaenda kwa sababu masoko yetu si rafiki kwa wafanyabiashara.
Kwa maana hakuna vyoo,
hakuna vyoo vya kutosha, hakuna miundombinu, hakuna mfano, hakuna stendi. Mfano kama soko letu tuliona chanzo kikubwa ni stendi. Lakini ukija kwa upande wa soko la Kiloleli Nyanda, bado hayo mambo hayajakamilika kwa asilimia zote. Ina maana yakikamilika kwa asilimia zote, wale watu, maana ya kujenga lile soko kwa staili hiyo ni kwamba mfanyabiashara mwenyewe avutiwe kutoka barabarani aingie sokoni.
lakini pale Vyoo vimekamilika pale.
Uko sahihi, lakini
jengo lile naona limekamilika la kukaa mule ndani ambako hamtapigwa mvua.
Limekamilika, ila bado vizimba.
Vile vizimba.
Bado vizimba.
Stendi kule ndo naona bado.
Stendi bado.
Okay.
Na stendi ndo sosi, kwa sababu ili mfanyabiashara au mteja afike kwa urahisi kwa kutumia gari moja. Ndio maana unaona watu wanajazana mjini, kwa sababu anajua akitoka nyumbani kwake akapanda gari, anafika moja kwa moja mjini. Kwa sisi kiu yetu kwa serikali iweze kutuangalia katika soko letu la Kiloleli. Itujengee ile stendi iweze kukamilika na magari yapite. Kwa hiyo kwa kweli sikufichi Nyanda, ile stendi ya Kiloleli kikamilika, ina maana moja kwa moja utaona sura ya Mwanza inabadilika kwa upande wa wafanyabiashara. Wataingia kwa wingi, kwa sababu wakati tunaanza ule mradi wa kujenga ile soko, wafanyabiashara wengi walikuwa wanaingia Kiloleli kwa ajili ya kuomba nafasi za kufanya biashara.
Okay. Haya, sawa. Athumani, una swali bila shaka hapa kutokea Dar es Salaam kwa Mariam. Yeye anajaribu kutupa uzoefu, wameenda mbali wenyewe, wametengeneza katiba yao, ipo katika hatua za awali, wamejaribu kushirikiana na serikali, wadau wa maendeleo, wameboresha masoko, wamefanyiwa utafiti kujua nini sababu ya wao kupata mazingira mazuri. Wakina mama wanasema manyanyaso yamepungua kidogo. Hivi umesema ni kidogo eh? Yamepungua ni kidogo.
Ni kidogo.
Sasa nataka kujua kwa nini yamepungua kidogo, na nataka kujua yaliyobaki yanaondolewaje. Kama kuna manyanyaso, kwa nini yamepungua kidogo, yale mengine yanaondolewaje? Mna mpango mkakati wa kuyaondoa kwa pamoja nyinyi wa kina mama pamoja na wanaume kwa kushirikiana? Athumani, una swali pengine kutoka hapo Dar es Salaam kuja kwa Mariam hapa. Karibu sana.
Asante sana Alois Nyanda, asante sana, nimefuatilia mjadala mzuri sana na ukiwa na Mariam hapo. Lakini kabla sijauliza swali, kuna swali uliniuliza pale awali. Ni afisa biashara kutoka manispaa gani tulimwalika hapa katika Tuongee Asubuhi wakati na Alikuwa ni Priska Mjema kutoka halmashauri ya manispaa ya Ubungo, alikuwa ni afisa biashara kutoka manispaa ya Ubungo. Tukawa tupo hapa na bahati nzuri Nyanda, jana nilivyokuwa pale soko la Buguruni nikitafuta mgeni, nikakutana na mfanya biashara mmoja, kanambia hongereni sana wewe na Nyanda mmefanya kipindi kizuri kile cha wafanya biashara, kimenihamasisha mimi. Kwanza nimepata kitambulisho, nilikuwa sifahamu huo umuhimu wa kitambulisho, niona kama mamlaka zinasukuma tu kitambulisho kitambulisho, lakini afisa biashara alivyokuwa hapa katika kipindi imenihamasisha mimi nikapata kitambulisho. Cha pili nikaona fursa siku ile afisa biashara yule wa Ubungo alikuwa anaelezea wafanya biashara mtafutie, mchangamkie fursa zile. Mimi kiukweli nimechangamkia, nikawa na nimeshapata sehemu yangu ya kufanya biashara kule soko jipya ambalo linakaribiwa kufunguliwa karibu na stendi ya mabasi ambayo Mheshimiwa Rais alienda kuweka jiwe la msingi pale jana. Kwa hiyo kiukweli mrejesho wa hichi kipindi ni kizuri sana, na wapo wanaofuatilia wafanyabiashara na tunasaidia wafanyabiashara kufahamu fursa na hata kufanya biashara katika mazingira mazuri zaidi. Kwa hilo ningependa nikupe taarifa mwenyekiti mwenza. Na la pili kuhusu swali langu mimi kwa Priska, kwa Bi Mariam amesema hayo Kiloleni limefanya vizuri. Sasa labda mimi kwa sababu yeye yupo Mwanza hapo, kwa hiyo kuna mkakati gani wa kuhamasisha haya masoko mengine yakawa na mambo mazuri kama hilo la Kiloleni, kwa sababu lengo ni kumwangalia huyu mama anatoka kwenye hizi changamoto, sababu kuna hilo soko la Kiloleni wamefanya vizuri, wana katiba na mambo mengine mengi, kama alivyosema hapo kuna sehemu ya kujiweka sawa. Sokoni si sehemu ya kwenda kuchakaa, mama anavaa mavazi yasiyokuwa mazuri, star kachafuka chafuka, nasema huyu bwana mfanya biashara. Lakini kwa soko la Kiloleni namna alivyoelezea Mariam hapo, unaweza kupanda basi na mama huwezi jua, unaweza kusema anaenda ofisini labda Star TV, kumbe ni mfanya biashara katika soko hilo la Kiloleni. Sasa yeye mama huyo na wengineo wamefanya juhudi gani kuhakikisha masoko mengine yaliyokuwa jirani na hapo yanakuwa na fursa sawa, kwa maana mwanamke haendelee kunyanyasika na anafanya biashara katika mazingira nadhifu na salama. Hilo ndio swali langu Alois.
Asante sana. Bila shaka umemsikiliza na umelielewa vizuri.
Nimeshamsikia. Nimelielewa.
Karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa soko letu la Kiloleni ni soko darasa.
Kwa nini?
Ni soko darasa kwa masoko mengine yaliyotuzunguka. Kwa nini soko darasa? Kwa sababu soko lile kwanza ni ndo soko kuu letu la wilaya. Ina maana ndani ya wilaya idadi ya masoko tulionayo wilaya ya Ilemela tuna masoko 13. Masoko wilaya ya Ilemela.
Wilaya Ilemela.
Tuna masoko 13.
13.
Masoko 13. Kwa hiyo soko letu la Kiloleni tumelitewa kuwa soko darasa kwa masoko mengine. Kwa nini? Katiba yetu imejipambanua, yani niseme tu imejipambanua kwa sababu kwangu mimi ninavyoielewa na tunavyohitaji iwe imejipambanua. Pili, mpangilio wa soko letu, na katika katiba yetu imeainisha mambo ya wanawake, usawa wa kijinsia, watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ina maana masoko yale mengine yatajifunza kwa kupitia soko hili. Na kwa kuwa ndo soko la wilaya, haya mazuri tutakayokuwa nayo katika soko letu yatashuka kwenda kwa masoko mengine. Kwa hiyo ni kuondoa wasiwasi
kwamba hili litakuwa ni moja ya masoko ya mifano.
Ya mifano.
Of course hata yule dada siku ile si alisema, yule Priska kutoka manispaa ya Ubungo la afisa biashara.
Kwa hiyo naamini katika masoko mengine yote yaliyotuzunguka lazima tu yatakuwa kama soko letu. Yanaweza kukosa miundombinu, lakini katika hizi haki za msingi za wafanyabiashara, hususan wanawake, katika masuala ya katiba, masoko mengine yote naamini lazima yatakuwa na katiba ya soko kwa kupitia sisi.
Kwa sababu nyinyi ndio mmeanza kuwa mfano hao. Nyanda, hao wakina mama pia wana mdomo sana kwenye masoko. Unaweza ukajikuta unamtandika kofi kwa sababu ya lugha yake mwenyewe. Nyanda, nenda Mbeya sokoni, waliokuwa wote sokoni asilimia kubwa wanawake. Kwa kujipamba kwao ndio haswa wanataka mafanikio ya sokoni, huku wamejipodoa ni swala gumu.
Nyanda. Mwingine anasema kiukweli mama zetu wamedhalilishwa sana, wametukanwa sana na wamekuwa wakipata manyanyaso makubwa kwenye masoko haya, na wakati mwingine soko lina uongozi, lakini uongozi wamejaa wanaume, na hata serikali wakati mwingine kwenye baadhi ya maeneo ina watendaji wanaozunguka katika masoko na wanasikia lugha hizo na wenyewe wanashadadia. Ni swala la kijamii hili ambalo lipingwe na kila mtu kutowadhalilisha wanawake katika masoko. Naomba mnipe elimu kuhusu mikopo kwa shule anaweza. Huyo hilo swala habari kuu. Naitwa okay, anasema naitwa Nuru toka Mwanza. Ni kweli kabisa hiyo hali ipo na inatukera sana sisi wanawake, hasa mkoa huu wa Mwanza. Wanadharau sana mamalishe na wanawaita majina ya ajabu ajabu. Kiukweli haipendezi, serikali iingilie hili. Huyu anasema naitwa Pauli, anasema Paul Limbe kutoka Machinjioni. Kwa sasa wa mama wanathaminika na kuaminika kwa walio sokoni, wafuate utaratibu wa kanuni waliojiwekea. Mimi naitwa Mama Ana, natokea Dar es Salaam. Sisi tumenyanyaswa sana, na mimi ilifikia wakati nikaacha biashara kwa sababu nilikuwa nina umbile kubwa, ni kila nikipita napigiwa yowe na kuzomewa. Ndiyo maana niliamua kuacha biashara, kwa maana ilikuwa inaniumiza sana, maana hata watoto wadogo walikuwa wananidharau ndani ya soko. Athumani, hii sasa ni hapo kwenu Dar es Salaam. Dr. Amani, aya sawa, huyo kajaribu kuzungumzia. Huyo mwingine anasema naitwa Madaha Kihanda. Kiukweli mama zetu wana kazi sana katika masoko. Aya, mwingine anasema Mtozi, mada nzuri sana kiukweli, inauma sana, wakina mama wananyanyaswa na hili wala hali fichiki. Hata mimi nimewahi kusikia na kushuhudia. Nadhani kungekuwa na kutengwa, wakina mama wawe na masoko yao na wakina baba wawe na masoko yao. Na wanaoenda soko la wakina mama wawe wanawake tu. Brother kiboko, yani huu sasa sisi ungependa kuona hiyo kitu wewe?
Hapana.
Ni kama kutengana huko. Mimi nadhani umoja huu, nadhani ijengwe jamii iliyostaarabika tu. Na hakuna sababu ya kina mama wawe na soko lao alafu akitaka kwenda waende wanawake tu. Hatuwezi kwenda hivyo. Haya, mwingine anasema nimebahatika kupita soko la Milongo na Kiloleli. Kwa kweli kama yatajengwa hivyo yote itakuwa ni murwa, maana ni majengo makubwa yanaweza yakakinga si tu wafanyabiashara, hata sisi tunaokwenda masokoni. Hongereni sana serikali na kushirikiana na wadau. Mimi naitwa Zainab Athumani, nashukuru mama zetu wanafanya kazi sana kuliko wanaume. Ile atalijibu Athumani sasa. Naitwa Daudi Daniel, hongera wanawake Mwanza kwa soko hilo la Kiloleli. Anasema naitwa Amiri Mpera, kiukweli wanapaswa wathaminiwe, haki ni sawa wanawake. Naitwa Janet, natokea Kirumba. Kwa kweli kuna mazingira hayashawishi kula kwa kama anasema hayashawishi kula kama ya mama lishe huwa hayaridhishi. Huyu anasema hivyo. Ronaldo Loi wa Mnolela Masasi Mtwara anasema mnawaonea sana akina mama, bora akina mama wawe na soko lao na akina baba wawe na soko lao. Unaye karudi anasema hivyo. Anasema kiukweli, Mariam anaeleza kwa uwazi. Nimefurahi zaidi kuona kama kuna mchakato wa kuweka kanuni pamoja na katiba ya soko. Hili litawafanya watu kuwa na adabu, maana katiba ndio msingi wa maendeleo ya kila eneo lolote. Hata katika familia ukiweka katiba ya mfumo wa maisha yako na mkautii, basi mtafanikiwa. Nashukuru kwa maelezo mazuri. Ni kweli wanawake tunadharaulika sana, tunakuwa hatuna haki katika biashara na mengineyo. Tupewe elimu nzuri wapendwa, na tukaze mwendo wanawake, tunaweza.
Naitwa Christina kutoka Iringa. Anasema hivyo. Naitwa Martha kutokea Moshi Kahe. Anasema nawapata vyema. Hongera sana Mariam, umeeleza vizuri. Mabomu yalikuwa yanaathiri sana wanawake, wengi wamepata ulemavu na wengine waliacha biashara na mitaji yao ilikufa kabisa. Mazingira yanavyoboreshwa nadhani kinawafanya pia wawe na ujasiri wa kuendelea kufanya biashara. Hongera waliojenga soko la Kiloleli na hilo jingine unalolitaja nimesahau jina lake. Wasiwadharau wanawake ndio kipaumbele, na wapenda sana mama zetu. Message nyingi sana. Lile la nafikiri okay, ngoja nisome si. Mimi anasema Nyanda, mimi naitwa Afikra Mwanza Isamilo. Anasema kaka, mdudu wa machinga kufanya biashara nje ya soko ni mdudu hatari. Bila sheria kali haiwezekani. Kama wangejenga majengo ya aina gani, anasema hata kama wangejenga majengo ya aina gani bado watapanga barabarani tu, sivyo tu sio wastaarabu. Anasema hivyo. Naitwa Adelina Marco kutokea Njombe. Inapendeza sana wanawake tukiwa na soko letu, maana wababa si wastaarabu kabisa. Hivi mnafanywaje huko na akili? Unajua wewe unatuficha ficha hivi. Kuna nini huko wakina baba kwenye unajua sisi wengine tunapita sokoni kununua tu vitu na kuondoka. Pengine hatujui mazingira ya siku nzima mnavyoishi pale. Kuna lugha kali ama kuna manyanyaso ama kuna nini? Mbona watu wanataka mpaka mtengewe masoko yenu?
Manyanyaso Nyanda yapo, mfano lugha chafu.
Yeah, lugha chafu.
Kama alivyosema huyu mama wa Dar es Salaam, penyewe yanatokea.
Anasema yeye alikuwa na umbile kubwa hivi akipita anazomewa.
Kwa hiyo unajua sokoni ni sehemu kama yani ni sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi.
Na tabia mbalimbali.
Kwa hiyo mule mule kuna tabia aina nyingi. Umenielewa? Kwa hiyo manyanyaso kwa upande wa wanawake lazima yawepo. Mfano, mnaweza mkafanya biashara kama ya, tuchukulie mfano, kuna biashara, acha na hizi biashara za kiwandani, hizo hazinaga shida. Biashara za kiwandani inamaanisha mfano ni biashara kama una duka, unaenda unaemea mjini, unarudi. Hizo manyanyaso zake si sana. Tunaongelea biashara kama zile mzigo umefika sasa. Inatakiwa watu mchukue ule mzigo.
Mchukue mzigo na wewe unauhitaji.
Mfano kama soko letu la Kiloleli.
Ni hata ndizi sana pale.
Ni soko linalosifika kwa ndizi, kwa sababu ndio soko linalosambaza ndizi kwa wa Mwanza. Soko lile mfano yakija magari kama ni 4 au 5. Yale magari sisi tunaita ni machache. Au yakija matatu, huo ndio ugomvi sasa. Na maana akija wafanyabiashara pale wa ndizi wanawake ni wengi. Lakini zikiingia gari mbili au tatu, ina maana wanawake watakaopata ndizi pale labda wakizidi sana ni 5, 10. Yaani wamezidi sana 10. Na hata 10 sidhani. Ila wanaume karibia wote watakuwa wamepata mzigo. Kwa hiyo ni manyanyaso tosha.
Sasa hapo mnakuwa wanafanya wanagombania
Yeah. Kwa hiyo ni manyanyaso tosha. Kumbuka huyu mwanamke ametoka nyumbani, anajua anaenda zake kutafuta nini? Riziki. Sasa anapofika pale ukablock riziki yake, hawezi kufurahi ndani ya nafsi yake.
Kwenye katiba haya mmeweka lakini kwamba bana bidhaa ikija usawa huu lazima watu pata, au ndio nguvu ya maskini ni mtaji wake mwenyewe.
tumeweka Hapana, hapana. Sisi kwenye katiba ndio itaenda kuwa mwarobaini kwa hili tatizo kwa upande wa soko letu. Hii katiba imeainisha kabisa. Haki ingekuwa inatendeka sawa kwamba bwana hiki kidogo kilichopatikana hata kama ni gari moja, wanawake huku wanaume huku. Amepewa mwanamke, anapewa mwanaume, anapewa mwanamke, anapewa mwanamke. Kwa hiyo mambo kama hayo yasinge kuwepo. Lakini nafikia
Hakuna mahongo, labda hongo hongo hivi.
Hizo hongo hongo kwamba nitoe hela ndo nipate mzigo.
Yani unakuta bwana sasa unajikuta labda katika mazingira haya wakina mama labda wanalazimika kutumia njia nyingine, kwamba una kodi labda kijana sasa bana, hebu nisaidie nitakulipa kidogo.
Hiyo sasa ni wewe binafsi ili uweze kupata riziki.
Mzigo.
Kwa hiyo nao ni manyanyaso tosha. Kwa sababu unajikuta hata ule mzigo ukiupata utaupata kwa bei kubwa, hata ukiuza utapata faida kidogo tofauti ambapo ungefuata njia sahihi. Kwa hiyo manyanyaso kama hayo ni mengi. Unaweza kukuta au mfano manyanyaso mengine unakuta kuna wanawake wanafanya biashara hizi za dagaa kutoka Bwiru, hizi dagaa mbichi mfano, au samaki. Sasa niingia zake kwenye daradara.
Hayo ni manyanyaso. Anaingia zake kwenye daladala, anaingia mle anakuta kuna abiria, nakutana na Nyanda pale, anaenda zake kwenye kipindi, kapiga perfume yake, alafu mwanamke huyu anaingia na dagaa zake. Kwa hiyo manyanyaso mle pia ndani ya daladala anakuwepo. Sogea huko na dagaa zako kwanza, unanuka shombo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yule mwanamke unakuwa unamnyanyasa kisaikolojia. Unavyomwambia ananuka shombo, na wakati ndo riziki, ndo ile ndo biashara inayomletea riziki, anakuwa unamnyanyasa tayari.
Mlishawahi kuweka mtu ndani wanawake mkaungana mkasema sasa huyu ana lugha kali, huyu lazima tuende polisi? Ishatokea katika
Hapana. Kwa upande wangu mimi katika soko letu hicho kitu hakijaitokea, hatuje kufanya hivyo, lakini ina maana hamwezi kufanya vile kama hamjawa na nini na katiba. Ndio maana nakwambia katiba yetu sisi ndio inaenda kuwa mwarobaini ya kila mtu kutambua haki zake za msingi. Atakayekiuka atashughulikiwa kwa mamlaka
ambayo mmejiwekea wenyewe.
husika ambayo tumejiwekea ndani ya katiba.
Katika mfano masoko yenu wanawake ni asilimia ngapi kwenye uongozi? Mmejiweka 50 kwa 50 au ndio hivyo tu kwamba na mnafanya maamuzi kwa
Nyanda, niongelee kwa sasa.
au tu mnawekwa wale basi kwa sasa?
Kwa sasa katiba inavyotuambia, inavyotueleza jinsi katiba yetu ikikamilika, maoni tuliyoyatoa, katiba yetu uongozi ni 50 kwa 50. Mwenyekiti akiwa mwanaume, mwenyekiti msaidizi ni mwanamke, alafu katibu hawezi kuwa mwanamume tena, hawezi kuwa mwanaume.
Katiba imetamka.
Yaani iko hivi, katiba imetamka mwenyekiti wa soko akiwa mwanamke, mwenyekiti msaidizi ni mwanamke.
Mmeamua sasa.
Katibu atakuwa mwanamke, katibu msaidizi atakuwa mwanaume. Naomba unielewe kwa hilo. Haiwezekani mwenyekiti akawa mwanaume, msaidizi mwanamke, katibu akawa mwanaume, msaidizi mwanamke.
Mwanaume.
Hapana.
Kwa mwenyekiti akiwa mwanamume, kwa nini kwenye katibu?
Msaidizi wake ni mwanamke. Alafu katibu atakuwa mwanamke, msaidizi wake atakuwa, imetamka hiyo ni lazima.
Yaani katiba imetamka kwamba lazima katibu.
Kwa hiyo pamoja kwamba katiba imetamka hivyo, ni rai yangu sasa kwa wanawake.
Kwa mmeamua mnafanya mapinduzi sasa kwa
Ni rai yangu kwa wanawake wajitokeze kwa wingi katika kugombea nafasi za uongozi.
kugombea nafasi. Kwa mmeamua kabisa sasa kwamba sasa mambo ya ni utaratibu mmewekeana.
Yaani hiyo ni sheria kabisa, sisi tumeweka. Hapana. Ni utaratibu huo.
Athumani, nadhani umesikiliza sasa hapa mambo ya kupeana peana ile, unajua wanawake muape tu. Sasa kuna utaratibu wanawake wagombee, lakini kuna sheria, kuna kwenye katiba kuna angalizo ambao ni la lazima, katibu lazima awe mwanamke.
Sio lazima awe katibu, yani kwamba mwenyekiti akiwa mwanaume, katibu mkuu huyu atakuwa mwanamke, au mwenyekiti akiwa mwanamke, katibu atakuwa mwanaume.
Yani
Isipokuwa vile zile nafasi mbili, huyu mtendaji na msimamizi, mmoja akiwa jinsia hii, mwingine atakuwa jinsia hii.
Katiba imetamka vizuri sana. Athumani, hapo vipi bwana? Karibu sana.
Sana Alois Nyanda, kwa ukweli nimefurahia hilo, lakini changamoto kama alivyoeleza Bi Mariam hapo, changamoto inaweza kawa sasa namna gani wanawake wanachangamkia hiyo fursa ya kugombea. Katiba inaweza kaweka hivyo, huyu akiwa mwanaume, mwenyekiti mwanaume, katibu lazima awe mwanamke. Je, wanawake wapo tayari kuchangamkia hizo fursa? Hilo nayo inabaki inaweza kawa changamoto hiyo. Lakini hapa Dar es Salaam mimi ninaye Bi Zaituni Mwalimu, huyu ni mfanya biashara katika soko la Buguruni. Tunaangalia mazingira ya wafanya biashara wanawake. Kwa hapa Dar es Salaam nimebahatika kuwa na Bi Zaituni huyu. Nikusalimu mama, habari za asubuhi?
Salamu, habari?
Kwema kabisa.
Kwema.
Sawa, labda kwanza tuanze, una muda gani kujishughulisha katika hizi biashara katika masoko? Ni muda gani au umeanza muda gani?
Mimi nina mwaka kama 15.
Mwaka wa 15 unafanya biashara. Ulikuwa unafanya biashara masokoni, majumbani, maeneo gani?
Mara nyingi ni masokoni. Kwanza nilikuwa Mabibo, nilikuwa na banda langu mwenyewe ambao kuna banda nimejenga mbele, nimeweka genge, nyuma nimeweka mamalishe. Nilikuwa najishughulisha hapo. Sasa bidhaa nilikuwa nazifuata Buguruni. Nachukua Buguruni napeleka Mabibo.
Hatima yake nikaona mizigo kama imenichosha kugombana kwenye magari.
Kubeba mzigo kutoka Mabibo, kutoka Buguruni kwenda Mabibo.
Kutoka Buguruni
Ikawa umechoka sasa.
Nimechoka sana, nikaongea na uongozi wa pale Buguruni, nikakaribishwa. Nikaanza biashara hapa, nikaanza na parachichi. Hatima yake parachichi nikaziona kwamba hazitonifaa kwa sababu zikiiva zote na kutoka kwake ni kugumu. Ndio nikaingia kwenye biashara ya matunda, matango.
Matango ndio unaifanya mpaka sasa.
Matango ndo mpaka leo niko kwenye matango.
Ukiangalia mazingira, umesema una umri wa miaka 15 ndani ya biashara hizi. Umeeleza mwanzo Mabibo ukaja Buguruni. Ukiangalia sasa mazingira ya nyinyi wakina mama, hasa unyanyasaji wakati wa huko nyuma, hata tupe uzoefu ulikuwaje kabla hivi sasa?
Uzoefu.
Unyanyasaji, labda lugha zisizofaa kwa nyinyi wafanya biashara wanawake. Hali ilikuwaje wakati huu wa nyuma?
Kipindi hicho ambacho kilikuwa hakuna sana, kwa sababu unyanyasaji useme kama kwenye mizigo unavyobeba, kwenye magari mengine inakukubali, mengine inakukataa sababu hatubebi mzigo. Mwingine anakujibu gari sio la mizigo, ile la abiria. Kwa hiyo unazidi ule muda unaotaka ufike haraka, unazidi kuchelewa njiani.
Na masokoni sasa lugha zisizofaa, labda wewe mama wewe, kwa nini upo hapa baada ya kukaa huko kupika ugali? Hizi lugha hizi zilikuwepo?
Zipo na mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi zipo.
Mpaka sasa zinaendelea. Wewe mama uweze hata kuchoma vitumbua, nenda kachome vitumbua nyumbani.
Uchome vitumbua kule sokoni kufanya nini?
Umri huo bado tunahangaikia nini?
Umri umeenda bwana, ukae. Kwani kuna umri wa kufanya biashara?
Ndio hapo ndio sielewi.
Sasa labda kwa sokoni uongozi, Mariam kasema kule kwa wao wana katiba ameeleza kama mwenyekiti ukiwa mwanaume, katibu anatakiwa mwanamke. Labda sokoni kwenu mama, tuambie uongozi upoje? Mwenyekiti ni mwanaume, je, labda katibu ipoje? Uongozi upoje?
Uongozi pale mwanamume ndo mwenyekiti, mwanamke ndo katibu.
Mwenyekiti mwanaume, Mwanamke katibu. Kwa hiyo wakina mama mnapo sehemu yupo kuwasemea mambo yenu.
Kama unapopata tatizo unaenda kwenye uongozi. Kwa mfano kuna kuwaga na utaratibu ambaye kama hivi umeweka mzigo wako. Hasa mzigo pengine umelala asubuhi unaenda kuja ukuta.
Unakuja ukuta, watu wameshachukua.
Inabidi umuone kiongozi umwambie taratibu zake. Mzigo wangu umeibiwa na mimi mzigo wangu bado unadai, je, itakuwaje? Sasa wale uongozi unachukua hatua kwamba inakuwa vipi. Unambana kwanza mlinzi, je, mzigo ulikuwa vipi?
Ndio.
Na mzigo wako thamani ni kiasi gani? Ndio pata unalipwa.
Sasa tukiangalia kwa sasa hivi baada ya uongozi huu wa serikali ya awamu ya 5 kuingia, mazingira ya kufanyaji biashara za sokoni hasa nyinyi wakina mama yapoje?
Kwa kweli sasa hivi kidogo magumu. Biashara imekuwa ngumu sana.
Yaani tunaomba mazingira ya manyanyaso, labda mwanaume sokoni anakunyanyasa, mfanya biashara mwenzio mwanaume labda yeye ana nguvu sana, anakwambia mama wewe hivi hivi. Sasa hivi yapo haya manyanyaso masokoni?
Masokoni manyanyaso kwa kweli ni yapo. Unaona kama vile nilivyosema kwamba wewe unakuwa na mzigo wako au ndio umekuja pale. Kwa sababu mimi kusema kweli nilikuwa naenda shamba kufuata mzigo. Lakini sasa hivi naenda pale wakiuza wenzetu na sisi baadaye tunachukua tuseme kama makombo yani. Ameuza kishapata faida tayari, abaki ndo unahesabia wewe. Anapokuwa mengi mnapewa vizuri tu, hakuna lugha ambayo tofauti.
Kwa hiyo sasa hivi yani yule anayegombania akipata ndo auze, sasa yanabaki ndo mnapewa nyinyi wanawake.
Sasa hapo sasa hapo hapo naambiwa kama huna hela kaa pembeni.
Kama huna hela kaa pembeni.
Na kipindi akiwa mengi mnakumbatiwa vizuri. Mnajaziwa mzigo kibao. Lakini kama matango akiwa adimu, kwa kweli Unapata wale wenye hela sasa.
anapata mwanaume kwanza.
Hata pengine unaye kibindoni mwako au kwa mfano hivi umepewa mzigo leo, umeuza. Kwa kesho si hela, unampa hela yake ile. Hela ile anakunja na mzigo ile anampa mwingine. Kwa hiyo unajikuta tena huna kazi. Inabidi kama umeazima utajijua mwenyewe.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Star TV, huyu ni Mama Zaituni akitueleza hapa uzoefu wake, namna gani mazingira ya ufanyaji biashara kwake yeye na kwa wanawake katika soko la Buguruni. Huyu mama anatokea soko la Buguruni na ameeleza hapa, wewe si mama ameeleza ana takriban miaka 15 yupo katika biashara hizi masokoni, na ameeleza changamoto ambazo wanakabiliana nazo, ingawa kwa sasa hivi kuna uafadhali, lakini ameeleza awamu ya kwa maana kipindi cha nyuma na sasa hivi wanavyopambana, lakini bado changamoto ile ile kwamba mwanamume unapofika mzigo wa kwanza kupata yeye, achague mazuri mazuri, ile bidhaa nzuri, Alafu mwanamke ndo anakuwa wa mwisho. Na hata alivyoeleza Mariam, basi na hapa Dar es Salaam soko hili la Buguruni ambaye anatokea mama yetu hapa, uzoefu nao upo hivyo hivyo. Alafu unaweza ukaendelea kidogo, alafu tutarejesha hapa niendelee na huyu mgeni wangu Mama Zaituni Mwalimu. Huyu ni mfanyabiashara katika soko la Buguruni, akitupa uzoefu hapa, hali ikoje na wao kama wanawake wanapambana vipi kujikwamua katika kujipatia riziki yao ya kila siku. Endelea, alafu mimi nitarejesha hapa kwa ajili ya kuendelea na mgeni wangu huyu Mama Zaituni Mwalimu.
Asante sana Thumani, nakushukuru sana kwa hiyo mazungumzo haya. Tumepata uzoefu kumsikia mama hapo. Kuna ujumbe mwingi huu unawahusu. Sema Nyanda huwa anachukia sana wanawake wanaojilegeza kisa eti ni wanawake, lakini pia mtambue kuwa wanawake na sisi tuna matatizo. Huwa kuna ambao wenyewe sasa kwa sababu ya mimi ni mwanamke basi analegea legea ile kwamba ukinigusa mimi ni mwanamke.
Ni kweli. Hiyo ipo. Na nadhani hilo linachangia zaidi mwanamke kutokutambua haki zake za msingi. Kwa sababu kama unajua kwamba hicho unachokisimamia ni haki yako, inabidi ukisimamie kikweli kweli. Hata huyu anayekuonea ambaye ni mwanaume itafikia hatua tu atasema hapana, hiki ninachokifanya sicho. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Namsapoti sana aliyesema hivyo.
Nasema hivyo. Haya. Mwingine anasema ndugu Nyanda, imefika wakati kina mama wapewe fursa, sera ya haki zao ipo, wanaume waache unyanyasaji. Mwalimu Solomoni Ole Sabaya kutoka Arusha. Wanawake wenzangu, tusikate tamaa, maisha ni changamoto ya ulimwengu. Naitwa Sila Mbeya, bado nipo kitandani nimelala. Naitwa Michael Mamba kutoka Muheza, Tanga. Wanawake wana mikakati mingi ambayo ikisimamiwa inaleta mafanikio yenye tija. Shida sisi wanaume tunawaangusha sana. Aya, naitwa Shabani kutoka Kawe Kibaha. Okay. Sawa. Anasema nampa hongera huyo dada kwa kuongea vizuri. Aya, usawa wa kijinsia ni kinyume na maagizo ya Mungu muumbaji wa Usawa wa kijinsia ni kinyume na maagizo ya Mungu muumbaji wa viumbe akiwemo na binadamu. Maandiko yamempa daraja la kwanza mwanaume na daraja la pili kapewa mwanamke. Hivyo basi unasemaje?
Ni kweli alichokisema, kwa mawazo yake yuko sahihi, lakini ajue kwamba katika hilo daraja la kwanza alilopewa mwanaume na sisi tumempa hilo daraja la kwanza, lakini ameshindwa kututendea haki daraja la pili. Kwa hiyo sasa daraja la pili limeona inatakiwa daraja la kwanza liwepo na la pili liwepo katika maamuzi hayo ya juu. Nadhani anaongelea ile nilivyosema kwamba mwenyekiti akiwa mwanaume, katibu awe mwanamke. Ndicho alichomaanisha.
Na wewe hautakubaliana naye kwenye hilo. Aya, Nyanda, kwa karne hii hilo soko la Kiloleli haliendani na jiji au majiji kama mji hapatakiwi nyumba fupi, iweje hao mabanda ya milongo na Kiloleli mno tafutia sijui nini hapa najaribu zungumza. Hata sielewi nyumba ndefu nyumba fupi. Hebu ongea message yako ieleweke. Sawa. Bwana mwingine anasema mimi ni Thomas toka Musoma. Kwa ushauri zaidi, magari ya mizigo yangekuwa tofauti na la magari ya abiria, ingesaidia kupunguza kero. Mwingine anasema wanawake bado hawapewi kipaumbele na ndio maana hata mbunge wa jimbo naona kataja huko, tuko kwenye kampeni sasa, hatuko hapa kushughulikia, maana hamna jimbo sasa. Sasa hivi majimbo yote hamna mbunge hapa nchi hii kwa sasa. Kwa hiyo tusubiri kwanza tarehe 28. Naitwa Madaha Kihanda kutoka Kakola. Napenda kuwapa pole sana mama zetu walio masokoni huko wanamkosea sema masokoni huko wanamkosea sana Mungu wanaume wanaofanya hivyo. Aya, wengine anasema wanawake wengi wanajituma pale wanapoachwa na wanaume zao, lakini akiwa kwenye ndoa anasema nimeolewa kwanza kazi moja tu. Huyo dada nampongeza kwa elimu anayoitoa.
Linagusa jamii, inatakiwa tufanye kazi sana. Message nyingi sana kidogo. Sasa katika mazingira haya ambayo mnakumbana nayo sasa, nilisema mara kwanza kuna swali niliacha. Ulisema angalau manyanyaso sasa yamepungua, lakini kidogo. Kwa nini yamepungua kidogo na sio yamekwisha kabisa?
Ni kweli kwa upande wetu, upande wa soko letu yamepungua kidogo kwa sababu ya kupeana elimu kwa kina mama. Na baada ya kupeana ile elimu, wakina baba nao wanawake kwa sasa hivi wametambua haki zao. Kwa hiyo hilo limeenda linapunguza hayo manyanyaso. Kwa nini hajaisha? Tunaamini yataisha baada ya katiba yetu kuwa imekamilika. Tunaamini hapo kweli yataisha kwa sababu katiba ile itamshughulikia mtu moja kwa moja bila kujali yeye ni nani, awe kiongozi au siwe kiongozi, awe na mapana asiwe na mapana. Katiba ile itamshughulikia pale pale endapo amefanya kosa la kumnyanyasa mwanamke. Kwa hiyo na yeye mwenyewe mfanyabiashara yote aliyoko soko la Kiloleli, baada ya katiba kukamilika, atajua kabisa moja kwa moja, nikimnyanyasa mwanamke kosa langu ni hili, nitawajibika hivi. Kwa hiyo naamini kwa katiba hiyo manyanyaso kwa wanawake au kwa watu wenye ulemavu au watu wenye mahitaji maalum yatakuwa yameisha. Mimi na imani kabisa yataisha.
Okay, Athumani, kama kitu ambacho ufahamu ni kwamba pia TAMISEMI hawa, unajua TAMISEMI haya masoko hizi halmashauri zote ziko chini ya TAMISEMI. TAMISEMI pia wametuhakikishia. Hata kuna wakati tulizungumza naye yule mratibu ambaye alikuja pale, tulizungumza naye kutoka engineer Comrade Nyanda yuko Dodoma pale TAMISEMI. Nikukumbushe tu Athumani kwamba hichi tunachokifanya, mijadala hii ya ambayo ni serikali, wadau wa maendeleo, kwa kufanya hayo kujenzi wa masoko, TAMISEMI waliona hilo, na kwa sababu wanasimamia halmashauri hawa, halmashauri zote, walihakikisha kuweka miongozo kwenye masoko yake yote nchi nzima. Sasa na hiyo nakupa kama zawadi angalau Athumani uelewe kwamba ni mijadala inagusa maisha ya watu. Kwa hiyo halmashauri pia kupitia hizo TAMISEMI wao walisema watahakikisha halmashauri zinakuwa na miongozo katika halmashauri zote nchi nzima kwenye masoko yao, namna ya kuenda kufanya ama kutoa miongozo katika masoko haya. Kwa hiyo hilo Athumani nakupa kama zawadi ujue kwamba haujaamka saa 12 hapa kuja kuleta mchezo. Kwa hiyo kuna hiyo kama zawadi. Hiyo nadhani inaweza ikasaidia kwamba serikali sasa inatoa miongozo labda nchi nzima kwamba utaratibu ni huwa hapa katika masoko, sio utaratibu wa huku utajijua huku utajijua, angalau miongozo inakuwepo kutokana na mazingira ya maeneo yao. Nadhani hii inaweza kurudisha hadhi na heshima ya wafanyabiashara wadogo wadogo, hasa nyinyi wakina wake. Unajua mimi nyinyi wakina mama nyinyi nina sijui nisemeje, nina ka interest na ninyi kwa sababu ninatamani muwe huru, msiwe mna, unajua likitokea jambo lolote bovu bovu nyinyi huwa mnaathirika sana.
Ni sawa.
Karibu sana. Unasemaje kwenye hiyo ya
Nyanda, ndo maana nimekueleza kwamba mwarobaini wa tatizo la manyanyaso ya wanawake sokoni, hususan soko letu la Kiloleli, mwarobaini wake ni katiba. Na ni kwa nini nasema ni katiba? Sisi katiba hii inasubiri mwongozo wa halmashauri ndio katiba yetu ikamiliki. Sio kwamba hii katiba hii tunaitengeneza kwa bahati mbaya, hapana. Tunaitengeneza kwa kutumia mwongozo wa halmashauri utakaoendesha katika masoko. Kwa hiyo sasa, na hata hivi vipaumbele ambavyo tumeviweka, maoni nini, tunashirikiana na serikali, wadau. Kwa hiyo katiba yetu ndio itatatua matatizo ya unyanyasaji wa kijinsia ya wafanyabiashara. Kwa hiyo hiyo itasaidia kabisa. Na ulivyosema kuhusu nchi nzima ni kweli, kwa sababu serikali imeliona hilo na ndio maana imeona Ili wanawake waweze kuwa huru katika biashara zao, wapanue wigo zaidi, uwe ni kwa nchi nzima, ili mfanyabiashara aliyoko katika soko mfano la Mbeya, la Musoma, la wapi, wote waishi kwa haki sawa.
Sawa, na hadhi na heshima ya mwanamke
itakuwepo na italindwa
kwa nguvu. Athumani, nimemwona hapo mgeni wetu Dar es Salaam. Kumekuwa na watu wa umri mkubwa sana pia wanafanya biashara, wakina mama umri mkubwa sana. Sasa unajua masoko haya kunakuta kuna akina dada, kuna watu wenye umri wa saizi ya kati na kuna watu wazima sana wakina mama ambao wanahitaji uangalizi wa ziada kidogo. Ni mfanyabiashara lakini angalau kwa sababu ya umri wake hawezi kulala nyumbani, anaenda kutafuta chochote. Wao wenyewe kwa uzoefu wa mgeni wako hapo Dar es Salaam, atupe uzoefu wao wenyewe wangetamani nini kwa watu ambao umri umeenda, ni wafanyabiashara wanawake ambao hawawezi kugombania biashara tena, hawezi kugombania daladala, hawezi kubishana na mwanaume kwa umri wake, kwa mazingira yale, na wanafanya biashara kwenye masoko yenye mchanganyo wa watu wenye sura na tabia tofauti tofauti. Kwa uzoefu wa mama hapo, hebu atupe uzoefu, anadhani yeye kingefanyika nini kwa watu wenye umri mkubwa kabisa, wakina mama ambao wanaendelea kupambana kufanya biashara? Kipi kwake kingekuwa nafuu zaidi kama akikutana na wadau wa maendeleo, akikutana na serikali, anataka kuiambia jambo, anadhani nini kingekuwa na maana zaidi katika kusaidia wakina mama? Karibu sana Athumani.
Asante sana Nyanda. Mimi ngoja nilibebe hilo swali nilielekeze kwa mgeni wangu hapa, mama yangu Zaituni Mwalimu. Mama, umemsikia Nyanda anasema kwamba sokoni kuna watu wa rika mbalimbali wanafanya biashara, ikiwemo vijana, watu umri ambao umeenda, mfano kama wewe.
Ndio.
Sasa anachouliza ni kwamba natamani ni kitu gani au kuna vitu gani kutokana na labda umri umeenda, nataka serikali itengeneze mazingira kadhaa maeneo ambayo mnafanyia biashara ili iwe rahisi kwenu nyinyi na kwa usalama kufanya hizo biashara. Ni kitu gani ambacho mnatamani?
Sawa, mimi kwa umri wangu niliokuwa nao kwa hivi sasa nilikuwa natamani ambayo ningepata hata biashara angalau niwe hata karibu na nyumbani kwangu, nikaweka hata kigrosari fulani hivi cha kuuza vitu vya mchanganyiko kama vijuisi, kama pipi hivi, ili niepukane na changamoto ya kugombea mabasi.
Sawa, na kwa sokoni sasa, pale sasa hivi uko sokoni, labda ukiulizwa kwa sokoni pale tufanye mazingira gani, tuweke mazingira gani ambayo yanaweza kawa rafiki kwa wewe, kawa ukafanya biashara katika mazingira mazuri, kitu gani ambacho unatamani kwa pale ambapo unafanya sokoni sasa hivi?
Kwa pale kusema kweli, kama unakuwa na msingi mkubwa huwezi ukanyanyasika, kwa sababu pale watu wanaangalia sana ni pesa tu. Kama nilivyosema kwamba ukiwa kama kipindi cha matunda yakiwa mengi unakumbatiwa na kila mtu anakupa mzigo. Tena mzigo hata mwenyewe mpaka unashindwa jinsi ni utauzaji. Lakini anapokuwa hadimu kwa kipindi hichi ndio manyanyaso yanakuwa mengi sana. Unakuwa tena wewe hutambuliki katika biashara. Wala anakuona kama ni mgeni umeanza leo biashara.
Sasa sisi kuna huu uongozi wa soko, hakuna labda utaratibu kwamba mizigo inapokuja angaliwe labda wazee wapate kwanza, sababu tunaona kwenye mahospitali huku wanasema mzee kwanza, ukifika pale bibi karibu, unapewa huduma. Masokoni hakuna utaratibu huu, au viongozi hao hawajaweka utaratibu
Utaratibu pale au viongozi wenyewe wanaongoza hiyo kwa ukatili.
Wanaongoza.
Kama hivi umeshachukua biashara, umeuza, ambapo kama biashara ya 20,000 ushampa 10,000, kwambia 10,000 nisubirie, kwa hivi sasa mimi sina hela, nisubiri nipige pige nikupe. Hatima yake anaja yale ulionunua kwa mtu mwingine anakuja anabeba yale yale. Kiongozi mwenyewe anaongoza kwa jambo hilo. Anakuchukulia ule mzigo. Hatima yake unashindwa hata nauli ya kurudi nyumbani, unasaidiwa na watu wengine.
Sasa malalamiko yenu mnafikisha wapi?
Sasa kiongozi ndo kafanya vile, utapeleka wapi malalamiko? Hamna pa kulalamikia. Uongozi wenyewe ndo unaongoza kwa jambo hilo.
Kwa hiyo hakuna labda kama vile kiongozi huyu mwanamke, umesema katibu ni mwanamke, labda hakuna nyinyi wanawake mkamfuata bwana katibu, kuna moja, sisi wanawake kuna moja mbili tatu, natusaidia vipi?
Kwanza afadhali hata mwanamume kidogo atakusikiliza kuliko ni mwanamke.
Afadhali ya mwanaume.
Anaweza akakusikiliza pamoja na kufanyia ukatili, lakini baadaye huruma inamjia. Akiwa anakwambia mimi swala hilo mtajijua wenyewe.
Na yeye ni kiongozi.
Naye kiongozi akwambia mtajijua wenyewe. Kwa hiyo utaenda kulalamika wapi?
Alois Nyanda, nadhani unamuelewa mgeni wetu hapa Mama Zaituni Mwalimu. Ameeleza uzoefu wake katika masoko. Anasema ni bora kiongozi awe hata mwanaume, angalau anaweza kahisi ile huruma ndani ya nafsi ikamgusa akamsaidia huyu mwanamke kuliko kiongozi akiwa mwanamke. Kwa hiyo Bi Mariam hapa anasema 50 kwa 50, lakini uzoefu unaonyesha kwamba mnaweza mkapata nafasi, lakini kumwangalia huyu mwanamke mwenzio hakuna hiyo nafasi, hakuna. Bi Zaituni hapa anatuelezea uzoefu wake katika hayo masoko. Kwa hiyo Alois, hebu swali hili mweleze, naomba umfikishie Bi Mariam, na yeye anaangalia 50 kwa 50, lakini uzoefu unaonyesha kwamba wanawake wenyewe hawampendani. Unaweza kuwa kiongozi kaambia mwanamke mtajijua wenyewe, yani hauingiwi huruma ndani ya nafsi hata kile ambacho kilimkuta mwanamke mwenzio. Yeye ana lipi la kusema katika hili?
Nimefurahi.
Nimefurahi hilo swali. Mimi na mimi Basi hebu endelea nalo, pambana nalo sasa.
nimelipenda sana kwanza. Majibu yangu ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimesema katiba yetu, hata kama akichaguliwa kiongozi ana roho mbaya kiasi gani, katiba yetu ndio itakayomwadhibu. Atafanya kazi yake ya uongozi kwa kufuata katiba yetu sisi, sio tabia yake aliyotoka nayo nyumbani. Hilo naomba ulielewe. Nadhani nimeshakujibu vizuri.
Kwamba yeye kama alikuwa ni mwizi huko, kama alikuwa ni mtu anatukanaga watu huko,
akichaguliwa kiongozi katika soko la Kiloleli atafuata utaratibu wa katiba unasema nini.
Na utaratibu umeelekeza kwamba upo namna ya kumuondoa kama
Yaani umeelekeza kabisa.
Athumani, hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo papo vizuri. Kama kiongozi kuna nafasi kama hajawajibika, nafasi ya kumuondoa inakuwa ni vizuri, kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba viongozi hawa ambao wanashughulika na jamii huku chini wanapotaka haya madaraka, kwa mfano kwenye masoko, nichagueni mimi, nitafanya hivi, nitafanya kile, nitasimamia maslahi ya kina mama, lakini baada ya kumweka pale basi anageuka tena Mungu mtu asikilize, kama Bi Zaituni anatueleza hapa, bwana utajijua mwenyewe bwana, hao wanaume shughulika nao wewe mwenyewe. Kama katiba yao wao Kiloleni imeweka hivyo, mimi na haki ya kuwapongeza na kuwapigia makofi kwa hicho ambacho wamekifanya, na nasihi masoko mengine tutaita hapa maafisa biashara hawa wakuu wa masoko haya, sababu afisa biashara tushafanya nao Ilala na Ubungo. Kwa hiyo tutawaita hawa wakuu wa masoko tupate kuwaeleza hili kama ambao anaeleza hapo Bi Mariam. Nadhani ni jambo zuri sana linapaswa kuigwa kwa Tanzania nzima, lengo likiwa ni kumwezesha huyu mwanamke kufanya biashara katika mazingira rafiki, mazingira salama kabisa, na ndio lengo letu sisi hapa Star TV. Hatuna lengo lingine zaidi ya kumwangalia huyu mama, sababu anayenyanyasika ni mama, na hata ukisoma ripoti mbalimbali za unyanyasaji wa kijinsia, yani asilimia kubwa anayefanyia ukatili wa kijinsia ni mwanamke, unyanyasaji wa kijinsia ni mwanamke. Kwa hiyo sisi tupo katika nafasi hiyo ya kuondoa hiyo na kufikisha elimu hiyo katika jamii, ili lengo mwanamke abaki salama na awe na haki sawa ya kufurahia matunda ya nchi hii, sio mwanaume tu kunisha misuli, hii haikubaliki. Kwa hiyo hilo mimi niwapongeze sana Kiloleni, na tutafanya hamasa masoko mengine nchini hapa yaweze kuiga hili ili mwanamke abaki kuwa salama. Sasa Alois, unaweza ukaendelea hapo, utanirudishia hapa ili niweze kuhitimisha na mgeni wangu huyu Bi Zaituni Mwalimu kutoka soko la Buguruni hapa jijini Dar es Salaam.
Bado hapo hapo Dar es Salaam uweze kuhitimisha kabisa, ili utakaponiletea hapa mimi nitakuwa na mimi nahitimisha hapa na Bi Mariam hapa kukamilisha mjadala huu. Kwa hiyo mtumie muda wako takribani dakika zako kama tatu hivi nadhani utakuwa umekamilisha mjadala huo, kisha utanirejeshea hapa nami nitamaliza kwa takriban dakika 3. Nadhani tutakuwa tumefanya asubuhi kuwa yenye thamani. Kwako Athumani.
Asante kwa kunipa nafasi hii ya kuhitimisha. Sawa, na mimi nitumie hivyo vyema kabisa kuhitimisha mjadala wetu wa leo nikiwa na Bi Zaituni Mwalimu. Sasa mama, umeeleza changamoto hizo na namna gani serikali inavyo, kwa maana wale viongozi wa masoko wanavyo dhibiti hizi. Sasa wewe, njia nyingine ambayo labda unaiona inafaa kumaliza haya, sababu umeeleza hapa changamoto za viongozi hawajali nyinyi, baadhi ya viongozi pale sokoni hawajali, na changamoto hizo za lugha zisizofaa.
Ndiyo.
Wewe kama mfanyabiashara na ni mama pale, unaona njia ipi itumike kumaliza haya?
Njia ipi kwa
Yaani kwa maana kwamba kipi kifanyike kama kiongozi ukimpelekea shida yako akusikilize na akusaidie. Kama mtu kakutukana, yani masuala ya matusi, lugha zisizofaa, manyanyaso kwa nyinyi wafanyabiashara wa kina mama yaishe. Wewe unafikiria nini kifanyike?
Ndiyo. Hapo inatakiwa kama kuhamasisha wale viongozi na vile wawe na kauli thabiti ya kuongea na watu waliopita umri. Lakini wao tunachanganywa wote. Tunaonekana wote kama rika moja kwa sababu tupo pale sokoni, basi tunaonekana ndio kama mambo yale kambale, kila mtu ndevu, unaonekana wote mko pamoja. Kwa hiyo haonekani mkubwa wala mdogo. Kauli, lugha chafu zinatumika bila wasiwasi. Kwa hiyo ni ambaye nitaka vipi kama kuna uwezekano upitiwe wale viongozi wenyewe wapewe semina, tuseme ndio elimu, wapewe elimu zaidi kwamba ujue kwamba huyu ni mkubwa, hata kama kaja kutafuta riziki, sio kwamba muda unamuona, kwa sababu sio kwamba unatoka nyumbani ambaye una dhiki zaidi, kula unakula, lakini kuna mahitaji mengine lazima ujitafutie mwenyewe.
Wapewe elimu.
Kuna shida za dharura, huwezi kukaa tu kumtegemea mmoja, naye vile vile anachoka kwa siku. Sasa inakuja shida ya dharura, yeye hayupo au pengine hana, wewe unakuwa nacho, mnakuwa mnasaidiana. Lakini unakwenda pale sokoni unaonekana kama una dhiki fulani. Kwa hiyo unadharauliwa tu.
Kwa hiyo unataka haya mambo yakomeshwe, yaishi.
Yaishe afadhali. Kwa hiyo kwamba tuheshimiane. Lakini heshima inakuwa ni kiasi ambayo hakuna heshima kwa wastani, hakuna.
Heshima hakuna sokoni. Waangalie huyu umri umeenda, sio nini.
Hapa si soko. Ukisema hapa si soko,
Soko heshima nyumbani huko.
kama vipi nenda kapumzike nyumbani.
Sawa sawa. Basi mimi nakushukuru sana kwa kuhitimisha hivyo. Nashukuru sana na tuwasihi tu hao viongozi warekebishe kama walivyosema, heshima itangulie kwanza. So kwa sababu sokoni heshima, eti sokoni hakuna heshima. Kweli sokoni hakuna heshima?
Ndio hapo mimi nashangaa. Na mimi muda mrefu sana nimefanya biashara lakini sijaona, lakini sasa hivi sasa mambo naona yanazidi zidi. Sasa kama ukiona vipi kapumzike tu nyumbani.
Wakati huko nyuma mambo yalikuwaje?
Mimi huwaga namwambia kwani hapa umenileta? Kama kuja nimekuja mwenyewe na kuondoka nitaondoka mwenyewe.
Labda huko nyuma, tupe uzoefu huko nyuma swala la heshima hili lilikuwaje?
Kwa sababu kwa nyuma kwa kweli heshima ilikuwepo. Kwa vile kwamba kama hata ukiumwa wanakujali, ukiuguliwa wanakujali, ukifiwa wanakujali. Lakini sasa hivi mambo yale hayapo kabisa.
Hayapo kabisa.
Hayapo. Hata ufiwe na wako ndani, hamna misaada yote ambayo kuchangiana 200 200 hakuna.
Na waangalie umri, waangalie nini.
Hamna, labda ambaye wako wa karibu zaidi ndio watakujali.
Sawa. Sawa. Mimi nikushukuru sana mama yangu Zaituni Mwalimu. Nishukuru sana kwa kuungana nasi siku ya leo. Karibu sana Star TV.
Asante.
Alois Nyanda, sisi tumehitimisha hivyo Dar es Salaam. Bi Zaituni anasema heshima masokoni huko hamna. Hawaangalii umri. Wao wanachoangalia tu yani kama wote ni sawa. Na ukihoji hilo kwambia kaa nyumbani bwana, kama unataka heshima kaa nyumbani huko, ndio heshima utaipata huko kwa familia na wengine. Lakini hapa sokoni hapa tunapiga kazi, hamna masuala ya heshima. Kwa hiyo Bi Mariam atusaidie kupaza sauti sababu sokoni ni sehemu ambayo watu wanatafuta riziki, haiangalii umri, sijui umri umekwenda. Hata Bibi Kidude alikuwa anaimba mpaka umri wa miaka 100. Sasa mtu anasema, huyu umri bwana kalia wajukuu huko. Hakuna umri huo. Kama mtu ana nguvu zake za kufanya kazi, aende ashiriki uzalishaji mali. Langu jina ni Athumani Mihula na Dar es Salaam huku ndivyo tunavyohitimisha. Mgeni wangu alikuwa Zaituni Mwalimu, na kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki, mpiga picha Said Abdallah, mchanganya picha Rebecca Gregory na fundi Waziri Ali, tunasema asante sana. Tukutane juma lijalo hapa hapa Ijumaa tukiangazia mambo mbalimbali, uchumi na siasa. Comrade Nyanda, mimi nikubakishie sasa nafasi hii, kuachie kijiti hichi na gurudumu hili la Tuongee Asubuhi ili uweze kuhitimisha kwa siku ya leo.
Asante sana Athumani, weekend ndo inaanza hivyo. Baadaye nitakuja kukwambia mimi baada ya hapa weekend, mimi Shuku, nani Bernard James, baada ya hapa leo jioni tutakuwa wapi? Wewe sio maana wewe hujatuambia utakuwa wapi. Tumalizie mjadala huu na mimi na wewe. Kwanza umelisikia hilo soko?
Nimelisikia.
Vipi? Una comment juu ya hicho kinachozungumzwa kwenye hilo soko?
Kiukweli nimesikitika. Kama soko linakosa huduma za kijamii, yani mwenzenu mfanyabiashara mwenzenu au augue, afiwe, msimpe huduma yoyote, kwa kweli sio mambo ya kibinadamu. Inatakiwa uelimike, inatakiwa wawe na umoja na mshikamano, wapendane kwanza. Unajua mkipendana ndo mtaweza kufanya hayo mambo. Waweke hata mchango. Unajua sokoni kuna watu wengi. Wanaweka tu mchango mdogo hata shilingi 1000 moja kwa mtu aliyepata tatizo. Wakichanga wote kwa ujumla watamsupport mwenzao. Kwa sababu unapokuwa unafanya biashara sokoni, wewe ni wa kwanza kuamka, wa mwisho kurudi. Kwa hiyo ina maana kwamba katika mazingira yako unakoishi huko nyumbani haupati muda mwingi wa kukaa na majirani zako. Kwa hiyo majirani zako wako kule sokoni. Ushauri wangu, naomba masoko ya design hiyo kwa kweli kama yapo na mengine yaweze kuondoa mfumo walionao, waweze kujua kwamba pale sokoni walipo ndo nzengo yao.
Mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa kushiriki mjadala huu. Nitakuita tena siku moja, tutajadiliana hapa na pambana siku moja nimpate waziri wa TAMISEMI hapa Jafo. Najua hapo kwenye harakati za uchaguzi.
Ni kweli.
Tukae wote hapa tuweke mjadala wa pamoja hapa, naambia bana, wenzako wameanzisha katiba waziri, wewe unasemaje? Halmashauri mtu atamko hapa. Kuna mambo mengine huwa anamaliza. Aliwahi kuja hapa Jafo, Mheshimiwa Jafo hapa, kuna barabara moja ilikuwa korofi hapa hivi, nikamwambia bana kuna barabara moja iko hapa inaita fujo. Akanambia nikamwambia mtu atamko hapa. Akanambia sasa ninaagiza. Mkurugenzi kesho kapigwe ile kitu. Kwa hiyo ni wanaweza kusikiliza. Mimi nakushukuru sana.
Naomba niongezee Kiukweli Nyanda, sisi kwa soko letu la Kiloleli, pamoja kwamba katiba haijakamilika, hatujaja kuishi kwa mwendo wa katiba, lakini sisi soko letu mtu ukiugua unahudumiwa, ukifiwa na mtu wako yeyote wa karibu unahudumiwa.
Okay, kama una jambo la kumalizia.
Kwa hiyo sisi huduma za kijamii tunazo na tunathamini sana wafanyabiashara wenzetu na tunapendana na kusaidiana.
Mimi nashukuru sana.
Asante.
Asante sana kwa kuja hapa Mariam Silas. Asante sana. Huyu mwingine anasema huyo dada nampongeza kwa elimu anayoitoa. Safi sana. Huyo Shuku namtaja mara kwa mara, ni anafanya biashara gani? Ambia huyu ni muuza nyanya tu yuko hapa. Haya, anasema kinachotuponza ni dharau, maana wanawake wakiwa sita sehemu moja walipo la msingi itakaozungumzwa mwanamke kwake la msingi ni umbea. Anasema hivyo. Anasema hongera kwa kipindi kizuri sana Nyanda. Hasa wanawake wamekuelewa zaidi katika hili. Asante sana. Anasema kaka Nyanda mimi okay, anasema kaka Nyanda okay, message zinaingiliana, huyu yuko wapi, yuko wapi? Ah, imepotea hiyo. Haya. Anasema naitwa Mauridi A na Mbunga, nipo Mtwara. Mimi nampongeza huyo dada kwa elimu nzuri anayotoa, ila naomba arudi sasa kwa wanawake wale ambao wanavaa mavazi yasiyo na maadili, wabadilike, maana tabia zingine wanazichochea wao wenyewe. Unakuta Shuku amepita mwanamke kavaa kinguo cha hapa hivi, unapiga miluzi eh? Watu unaona umevaa umependeza kabisa. Waambie kule mwa mnaambia kina dada na wenyewe sokoni vaa vizuri, ndio huyu anamaanisha hivyo.
Asante
bana. Mimi na Shuku pamoja na Bernard James, mchungaji Makuliga na wengine wote pale Buzuruga, ananiambia Machugu pale Buzuruga, Buzuruga Plaza pale Lux Bar and Grill pale leo tutakuwa pale. Athumani tutakuwa pale leo kwa sababu Zari Edosha takuwepo akipiga mziki wake pale. Hivi waga mnaenda kupiga piga kidogo baada ya kazi, mnapiga piga vitu pale.
Kujipongeza,
mnajipongeza kidogo. Sasa leo Edosha yuko pale Lux and Grill Bar pale Buzuruga Plaza, Friend wanaita Friend Friday Party. Mimi na wenzangu takuwa hapo na ndugu yangu Machugu. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanya kazi kubwa zaidi nje ya kukutana pale Lux Bar and Grill Buzuruga, basi mimi sina la ziada kutokea hapa. Kwa niaba ya timu nzima, Lavet Shuku kafanya kazi babu kubwa, Makulige engineer yuko hapa kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Neema Mirengo, nashukuru sana na mafundi kwa ujumla. Dar es Salaam Athumani Mihula kwa ujumla wake na mafundi na msimamizi wa matangazo hapa. Kwa niaba ya timu nzima ambao wapo kwenye social media, mimi naitwa Mtozi Alois Nyanda. Tunakutana Jumatatu tena hapa kwenye Star TV Good Morning. Asante sana.
Unplugged In, the remake of an American movie about a heroic Chinese girl, has also found its way into the U.S.-China economic debate.
There's only one way that a film can get made in China.